Ninamshukuru Mungu kipekee peke yangu kwamba niliweza kushiriki maandamano ya jana. Nilijifunza mambo mengi na naona kichwa cha title yetu leo inasema tathmini ya maandamano na ushiriki wetu wa maandamano yajayo kuhusiana na nini, katiba mpya na mambo mengine ambayo yatakuwepo kwa wakati husika. Kusema ukweli mimi nilijisikia vizuri sana sana maandamano yale ya jana nikitathmini. Niliona watu wakiwa wanashauku sana kuona maandamano ya amani yanafanyika. Na labda niseme tu kwa uchambuzi wangu binafsi ni kwamba zile propaganda ambazo zilikuwa zinapita kabla ya maandamano yale, yani kwa siku kadhaa tangu yalipotangazwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nadhani yalikuwa yametisha watu wengi. Na nadhani tuna tatizo ambalo labda katika kama kwenye bunge letu tutajaribu sana kuhamasisha watu na kuelimisha watu wa Tanzania wote waweze kujua haki zao, jeshi ni nini la wananchi kazi zake, jeshi la polisi kazi zake ni nini, kwa sababu nimegundua kwamba Watanzania wengi wengi sana wanaogopa sana wakitajua polisi, wanaogopa sana wakitajua jeshi, lakini kimsingi hivyo ni vyombo vya ulinzi wa raia. Kimojawapo ni polisi, ni ulinzi wa raia na mali zake. Jeshi ni jeshi la wananchi. Kwa hiyo, kwa sababu watawala wetu wanajua Watanzania wengi hawana ufahamu, yaani sisi Watanzania hatujishughulishi na mambo yanayotuhusu. Yaani mtu ni Mtanzania lakini ataogopa polisi kwa kiwango ambacho huwezi kuamini, kwa sababu tu hajui kazi ya polisi na wajibu wa polisi. Na kwa sababu hiyo anakuwa na hofu isiyokuwa ya lazima hata kidogo. Kwa sababu ni kwa nini mwananchi amuogope polisi kama hajafanya kosa la jinai? Maandamano ya amani yameainishwa katika katiba yetu kwamba wananchi wanaweza kuandamana bila tatizo lolote. Lakini Watanzania wengi hawajui hilo, na hawajui hilo kwa sababu gani? Hata hizi redio zimewekwa nyingi, matelevisheni yamewekwa mingi mingi, tunaweza kusema kwamba tuna television nyingi mpaka kwenye wilaya zile za kijamii na redio nyingi. Lakini ukisikiliza hizo redio, mambo yanayozungumzwa kule ni yale ambayo yatasaidia kuamsha umma wa Tanzania kufahamu wajibu na haki zao. Watu wanatumia hizo redio na television zaidi sana kwa ajili ya mambo ambayo labda michezo sawa, mtu kufahamu michezo inachezwa wapi na nchi yako iko wapi na dunia mchezo uko wapi. Lakini kweli kama watu tutafanya vijana wetu wafikirie tu habari ya michezo na majina ya watoto wanacheza wapi, lakini ukija mambo ya mtaani kwake, hata kujua haki yake anapoambiwa polisi wako mtaani, kwa nini aogope polisi kama hajafanya jinai yoyote? Kwa nini uogope jeshi la wananchi hujafanya kosa lolote? Kwa sababu jeshi la wananchi wa Tanzania, cha kwanza ukimkuta mtaani lazima tujiulize wananchi, ni kwa nini jeshi liwe mtaani wakati jeshi likiwa mtaani maana yake limeteka nchi? Ndio taratibu. Likiwa mitaani linazunguka mtaani, maana yake ni kwamba labda jeshi limeteka nchi. Na jeshi litaruhusiwaje kuwa mitaani? Halipaswi kuwa mitaani, halipaswi kuja kuokota takataka na kusafisha jiji. Ni kulidhalilisha jeshi la wananchi, si ndio? Badala ya wananchi kujiuliza hivyo na kuchukua nafasi zao, tunabaki tunaogopa. Kwa hiyo yale maandamano, kwangu mimi nafikiri watawala walitumia ule udhaifu wa wananchi wetu, kwamba wananchi hawaelewi majeshi yanafanya kazi gani, na wao uhusiano wao na jeshi la polisi na jeshi la wananchi ukoje, ndio unafanya watu wengi. Na hakuna kitu kibaya katika demokrasia, kinachodumaza demokrasia kama uelewa duni wa wananchi kuhusiana na haki zao, kuhusiana na vyombo vya ulinzi vina wajibu gani. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuelimishana kila wakati, tuendelee kukumbusha wananchi kila wakati kwamba wasiogope jeshi la polisi. Kama mtu hajafanya jinai asiogope jeshi la polisi, na asiogope jeshi la polisi inapotangazwa maandamano, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi wakati wa maandamano ni kuongoza wananchi wanaoandamana wapite katika barabara zilizoandaliwa kwa ajili yao kwa amani. Na ndivyo ilivyotokea jana, kwenda kwa amani. Na mtu asiogope polisi, na mtu asiogope jeshi. Kwanza jeshi alipaswi kuwa barabarani. Jeshi la wananchi alipaswi kuwa barabarani, labda kuwe na hali ya hatari katika nchi. Na yeyote anayeleta jeshi la wananchi barabarani, hiyo analisuta jeshi letu, kwa sababu sio kazi yake kuwa uraiani wakati ambapo hakuna hali mbaya ya hatari ya kinchi. Hakuna mapinduzi, hakuna kama nchi haijaingiliwa kijeshi, kama nchi hakuna kitu chochote uhaini umetendeka, huwezi kukuta jeshi barabarani. Inakuwa ni kulidhalilisha jeshi la wananchi. Na tukemee viongozi wetu wanapotempa na kuzungumza habari ya jeshi letu kufagia, si kufanya nini, tuwaambie wasidhalilishe jeshi letu, kwa sababu jeshi letu ndio wanapaswa kuwa raia wa Tanzania namba moja katika ulinzi na katika kuheshimiwa, kwa sababu wanajitoa kwa ajili ya taifa letu. Wanajitoa, wako tayari muda wote kufa kwa ajili ya nchi, wananchi wa Tanzania, kwa ajili ya kulinda mipaka na kuingiliwa kwa aina yoyote. Kwa hiyo sio kazi yao kuja kusafisha uchafu. Tukisikia watu wanasema hivyo, watawala wetu wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wetu ndio wanaharibu nchi, na tusikubali mwanasiasa yoyote aharibu nchi yetu, kwa sababu tunapowaendekeza wanavyofanya hivyo, wanazoea, anafikiria kwamba wanaweza kufanya jambo lolote. Tuwakemee na kwa maneno safi tu, tuwakemee kwamba msiharibu nchi yetu. Nchi yetu ni nchi yetu wote, sio nchi ya kikundi kidogo cha watawala wanasiasa walioko madarakani. Hapana, wakikosea tuwaambie, na tuwaambie kwa maneno tu ya busara, waelewe. Na wananchi tukiambiwa maandamano, tushuke twende maandamano. Jana nimezungumza jambo moja kwamba yanapoitishwa maandamano kama yanagusa masuala yetu wa Tanzania, tusimame wote, tuingie barabarani, tudai, kwa sababu serikali, na sio serikali ya Tanzania tu, wale wote walioko serikalini, kikundi kinachotawala serikali kinapokosa kutimiza wajibu wake kwa wananchi popote duniani, wananchi wanasimama kwa maandamano, wanadai haki zao, wanadai kila ambacho wanadhani kwamba kimekosewa na watawala. Ni haki yetu kufanya hivyo. Watanzania inabidi tubadilike sana, na tubadilike kweli, kwa sababu tunakimbizana na mambo madogo ambayo hayataisaidia nchi. Angalia, jana ilikuwa ni siku moja ambayo kila mmoja wa watu wa Dar es Salaam angejitoa, awe ni tajiri au ni maskini, awe alikuwa na chakula cha siku hiyo au alikuwa hana. Ilikuwa ni fursa ya pekee katika muda mrefu ambao tulikuwa tunaisubiri, ya mtu kutoa siku yake kwa siku ya jana, kwenda kuandamana pamoja na raia wenzake, kwenda kupaza sauti. Niulize, kwani kuna nani hapa Dar es Salaam ambaye ana familia ambaye hajaona kwamba sukari ni bei mbaya? Ni kwa nini kama mtu anajua sukari ni bei mbaya asubiri wanachama wa Chadema peke yao ndo waandamane, kama vile wanachama wa Chadema peke yao ndo wanakunywa sukari? Lakini sukari inanyoa na wanachama wa CCM, inanyoa na watu wasio na chama chochote, inanyoa na watu wasio na wa dini zote, inanyoa na Watanzania wote wale ambao wanakunywa sukari, isipokuwa wale ambao labda wameamua tu mimi sitaki kunywa sukari, wako wachache kwa sababu zao. Lakini sukari ni kitu ambacho kinatumika kama sehemu ya chakula kwa Watanzania wote. Sasa inakuwaje inapopanda bei Inapotoka kwamba tunapigania maisha ni mabaya, tunaenda kupaza sauti kwa ajili ya maisha ni mabaya, tunaenda kupaza sauti kwa sababu vyakula vimepanda bei, tunaenda kupaza sauti kwa sababu nauli zimepanda, tunaenda paza sauti kwa sababu tunataka serikali isikie, ichukue hatua. Inakuwaje watu waseme hao ni maandamano ya Chadema kwa wakati ni maandamano yanahusu maisha ya kila Mtanzania? Sukari inahusu kila Mtanzania, chakula kinahusu kila Mtanzania. Inakuwaje yawe maandamano ya Chadema wakati katiba, kwa sababu katika ajenda hizo zilizokuwa zimetangazwa na Chadema ni ajenda mbili, ajenda ya maisha magumu na ajenda ya masuala ya katiba na sheria zinazohusu uchaguzi na masuala ya tume huru ya uchaguzi. Na vyote vinatuhusu kwa sababu uchaguzi unatupa viongozi. Kama viongozi ni wabovu, wanatugusa wote. Wote tunaumia. Wabunge wakitoa maamuzi kule bungeni, Watanzania wote tunaathirika. Madiwani kwenye kanseli zetu wakitoa maamuzi mabovu, wakigawa fedha vibaya au wakitumia vibaya, wote tunaumia. Watawala wetu wachache wakitumia fedha zetu vibaya, wote tunaumia. Sasa inakuwaje wakati maandamano yanakuja tunaanza kufikiria ni ya chama fulani? Kwa nini haya maboksi ya vyama tunayaendekeza sana Watanzania kiasi kwamba tunashindwa kufanya mabadiliko makubwa ya kutuletea Watanzania wote tuweze kunufaika na nchi yetu? Haya ndio maswali yangu nataka niwaulize Watanzania. Na kwa kweli mimi nilibaki na shangaa sana kwamba kila aliyokuwa anaanda eti watu walikuwa wanaona yale maandamano ya Chadema. Mimi niliwaambia hapana, mimi ni Mtanzania, sina chama chochote cha siasa nafungamana nacho kwa maamuzi yangu binafsi. Kwa sababu mtu hawezi kunilazimisha kwa mfano niingie kwenye chama chochote. Hakuna. Lakini nasimama kama Mtanzania. Na ninasimama kama Mtanzania ambaye najua mimi na Watanzania wenzangu wengi hali ilivyo sasa inatuumiza. Sasa kwa hiyo mimi nitaka kusema kwamba ni kwa kweli katika space yetu tupange namna ambavyo tutaweza kuwaamsha Watanzania zaidi. Watu waache woga, watu wajue kwamba polisi yoyote, hakuna polisi atapiga mtu kama huyo mtu hajavunja sheria, na kuandamana sio kuvunja sheria. Polisi ukimkuta barabarani unaandamana na wenzako, akikugusa mwambie polisi, wewe ni adui wa nchi. Wewe ni adui wa nchi yetu, kwa sababu nchi yetu katiba inaruhusu kuandamana. Na polisi akisikia hivyo naye anajifunza, kwa sababu nahisi pia mapolisi wengi pengine na wenyewe hawana ufahamu kama wananchi. Kwa hiyo tunahitaji kuelimisha kuanzia polisi na yeyote, na watawala wengi wenzetu pia, watawala wa nchi yetu pia, nadhani wengine pia na wenyewe labda uelewa wao ni mdogo sana kuhusu masuala ya uongozi, kwa sababu tunapata viongozi wetu ambao hawapigwi kura, wanakuja kwenye kura za mabegi, na kwa hiyo pengine uelewa wao wa ufahamu hata wa uongozi hakuna. Kwa hiyo ni shida, ni shida. Lakini tusiposimama sisi wananchi tukadai haki zetu, tukaamka na tuache kujihusisha muda wote sijui ni masuala ya wengine wanabaki tu kwenye dini. Asiseme kama mtu asimwamini Mwenyezi Mungu, lakini wewe kama kila toka asubuhi mpaka jioni wewe uko tu unasema unajua naenda tu kufanya hiki, naenda labda unasema oh, mimi ni mlokole, kwa hiyo tangu asubuhi mpaka jioni uko kanisani, halafu kutetea nchi yako itakuwaje? Nani anafanya haya? Mwingine anasema oh, mimi nina biashara yangu hapo Kariakoo au hapo Manzese au popote pale, siwezi kufunga duka langu nikaenda kuandamana. Hivi wewe kuandamana kwako kwa siku moja ambako kutaweka nguvu ya wananchi ikawa kubwa, sauti yenu ikasikika, si kuna afueni kubwa kuliko wewe unaenda kila siku unakaa kwenye biashara yako, labda kwa siku utakuwa labda faida yako ulikuwa unapata 20,000 kwa hiyo siku. Huwezi kukubali kuacha kupata hiyo faida ya shilingi 20,000 kwa siku ukaenda kubadilisha maisha yako kabisa na wananchi wengine. Ni kwa nini Watanzania tumekuwa na roho mbaya na nchi yetu namna hiyo? Ni kwa nini hatuipendi nchi yetu na hatujipendi kiasi hicho? Ni kwa nini hatufikiri vizuri tukaangalia ni namna na kujua ni namna gani tunaweza kushiriki kubadilisha nchi yetu? Kwa sababu wewe utaendelea kufanya biashara anakuja asante. Anakuja mtu wa TRA dakika unatoa hela, una hata hela uliotengeneza, lakini kutoa siku moja tu ya kwenda kuandamana unaacha. Kwa hiyo natoa wito, tunapokuja maandamano mengine, hebu tuinuke Watanzania, tuinuke wa kila aina, Tuinuke wasomi na wasiosoma, na nawahimiza wasomi. Wasomi wengi jamani, mtu akisoma akifika chuo kikuu anaona kuandamana sio halali. Lakini jana niliandamana, kaambia mimi naandamana si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu lazima awe mtu amesoma, hajasoma, sijui ana kipato hana, kwa sababu unaweza ukawa wewe unacho lakini wengine hana. Tunaandamana kwa ajili ya tubadilishe mifumo na sera na vitu ambavyo vinaleta Watanzania wengi wamefukarishwa. Kwa hiyo ningeomba tukazie hilo, tuweze kwenda mbele tukiwa na namna nyingine kubwa zaidi. Otherwise nawashukuru sana walioandaa maandamano haya na wakapambania, na nawashukuru wote ambao tuko kwenye huku Maria Space. Najua sauti yetu imesaidia katika kuamsha viongozi wetu waweze kutambua kwamba nchi yetu ni ya Watanzania, na kwa hiyo hakuna yeyote mwenye mamlaka ya kuzuia wananchi wasiandamane, kwa sababu katiba inaturuhusu na watu wakiwa na hoja waandamane, na polisi kazi yao ni kuratibu, ni kuhakikisha kwamba inasimamia maandamano yale yafanyike kwa amani. Kishindo cha wananchi ni lazima kisikike na ni lazima tuendeleze mapambano haya, kwa sababu hatutapata katiba mpya kama hatutaandamana zaidi sasa kuliko wakati mwingine. Mimi ninaamini kabisa kama maandamano yajayo, hata mtu akitangaza wiki ijayo au wiki ile nyingine, tukiandamana kwa nguvu kubwa, katiba mpya inapatikana kabla ya hata mwaka huu kuisha. Tukiandamana kwa kishindo kikubwa, lazima ile miswada kule bungeni itabadilika na itakuwa miswada ambayo tunaitaka kwa ajili ya uchaguzi ulio bora. Tukiandamana inavyotakikana kikamilifu na kwa kishindo kinachotakiwa cha wananchi wengi wengi, kila mmoja aliopo, kama ni Dar es Salaam, kama ikichwa Dar es Salaam, kila mmoja ainuke aandamane. Nataka kuambieni itapelekwa miswada bungeni kwa ajili kama labda ya kubadilisha, kufanya marekebisho madogo kwenye katiba, halafu tunakuwa na uchaguzi huru na wa haki na tume huru, na tutakuwa tumebadilisha maisha ya Tanzania. Pointi ninayotaka kusema kimsingi, yaani mabadiliko ya nchi yetu, kuipata nchi tunayoitaka ambayo mali na rasilimali za zilizopo katika nchi zitanufaika Watanzania wote na sio kikundi kidogo cha watawala, itawezekana tu kama kila Mtanzania ataamka mjini na vijijini. Tuache kudanganywa. Tuache kudanganywa na watu wanaopotosha kwamba wao sijui ukiandamana sijui nini sijui ukifanya nini. Tusimame Watanzania, tusimame wananchi, tuandamane, tuishinikize watawala wetu watusikilize, maisha yetu yaweze kubadilika. Asante.
Asante sana shangazi, na tunashukuru kwa kuwa inspiration sio.